Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana, naye ameona asikae kimya, ameweza kuposti picha ya Wema Sepetu. Hii picha wanaipenda sana bwana.
Kaa kinyonge, kipole.
Imekaa kinyonge kwamba nikishusha bonge la ujumbe litaambatana na picha.
Kwamba picha hii inaendana na mazingira. Kwa watu wamechukua pia hiyo picha sana, wametumia sana. Lakini picha tungine twa huruma zaidi ya hiyo. Yaani kanaona kama kamekaa kinyonge. Na watu wanasema kama kwa mtu kenyewe kana hata hatia, wanakasumbua, yaani jamani, si watu wana hata huruma kabisa.
Kauli zile zinatoka za kinyonge.
Sana.
Diva the Boss bwana amemposti hapa Wema Sepetu na kuja na kuzungumzia sakata la Aristote pamoja na yeye na kuja na kusema kwamba Aristote mzee wa vikao, my brother, umemuumiza sana huyu mwanamke.
Okay.
Aristote mzee wa vikao, my brother, umemuumiza sana huyu mwanamke.
Kubali.
Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Sidhani kama Wema aliomba hali yake itokee kuwa hivi. Manake huyu pia anaamini Wema
Hana pesa kwa sasa.
pesa,
Kwa maana yake inaonekana mastaa wengi wanakuwa wanafahamu kwamba Wema zamani alikuwa kweli na pesa.
lakini kwa sasa hivi tunamfahamu hali yake
Siku hizi hana pesa, ni yani hali yake sio kwamba hana pesa kabisa kama mimi, yani hana pesa zile alizokuwa nazo mwanzoni.
mwanzo.
Kwa na hapo inakuwa ni watu wanasema kwamba kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia kwamba unajua ukiwa na pesa halafu kaja ukaishiwa, ukashindwa kubadilika system ya maisha yako, kabaki vile vile, kabaki tu mzima, maisha yanaendelea mengine, unapambana kupata tena kurudi kwenye njia, basi wewe kuja kupata pesa mara ya pili mpaka unakufa utakuwa tajiri. Kwa hiyo Wema Sepetu unaona licha kuwa wanadai kwamba hana pesa, lakini bado unaona yuko sawa tu, yani huwezi kujua kama kwa mtu ambaye hajaambiwa kama hana pesa, huwezi kujua kama anani Wema hana pesa. Kuna wengine akishaishiwa pesa vile akili inakuwa imevurugika, yani hata kwenye lile anatoka kabisa, yani unashangaa hata hayupo, anafanya vitu vya ajabu ajabu, anaanza kunywa mapombe, lakini unaona kenyewe cup kanapambana, huwezi kujua kama kameishiwa pesa kweli kama wanavyosema watu.
Na juzi hapa si ndo alialikwa kwenye I Am Zuchu, akaenda na gari ya kifahari mpaka akatrendi namba moja karibia mwezi mzima.
Yeah. Yeah, ilikuwa ni mwaka juzi hiyo.
Na unaweza kazani hana pesa.
Sasa wewe usikafikiria kama ana pesa.
Mtu ambaye anaingia sehemu yoyote anatisha kwa mavazi kuliko wote walioko pale.
Kwa manake bado kana maintain na kajitahidi, yani licha kuwa mimi sasa hivi kidogo hali yangu ya uchumi sio kama ya zamani, lakini sitaki nionekane kweli mimi niko vile.
Unaweza kusema hana pesa. Sina pesa.
Na ukionekana unafanya vitu vya ajabu, watu wanaanza connect dot. Ah, sio ashaanza kunywa mapombe tu, anashinda kwenye mashisha, hana kitu, nini nini. Hatari sana. Watu kumuona si kwenye baa ya dada yake wanasema kwamba oh, kashaishiwa, anaenda kwenye local bar. Anaenda kunywa local beer. Jamani.
Anasema katika maisha kupanda na kushuka, sidhani kama Wema kuna kupanda na kushuka, sidhani kama Wema pekee aliomba hali hii itokee. Anasema but bullying, lakini kumdhihaki kwenye public aise, unamuumiza hata kama ni jokes zenu. But anasema kwamba niliumia sana nilipomuona analia kama hivyo. Mimi huwa naongea naye Wema Sepetu na kumwambia sana kuhusu watu wanaomzunguka. Anasema ni mtu mwenye upendo, ndivyo alivyo, anasamehe sana, anasahau sana wanaomuumiza tena na tena.
Sawa.
Anasema kwamba anasema omba msamaha, umeshaomba, omba tena na usifanye hivyo tena. Huwezi jua mtu katika maisha yake anapitia nini.
Sawa.
Sitaki kujaji sana kuhusiana na wewe Aristote, hiyo ni maisha yako, umeshachagua lifestyle yako, ishi, lakini jaribu kuacha kuwa unaumiza watu wengine. Anasema maisha yana vitu vingi sana vya kuofa. Anasema Mungu ametubariki sote. Anasema msamaha kwa kila mmoja ni njia mojawapo ya kutengeneza peace. Anasema kumdhalilisha mtu kwenye nchi imekuwa sana kwa kiasi kikubwa cha watu kuanza kuchukulia vitu kwamba kudhalilishwa kwenye nchi imekuwa sana kwa kiasi kikubwa na watu wameanza tu kuchukulia vitu ni normal. Anasema lakini kumdhalilisha mtu hakutakiwi kuwa normal hata siku moja.
Sawa.
Anasema jamani, sote tunatakiwa tu stop hiki kitu jamani.
Tusichukulie poa.
Watu wana mioyo pia. Usichopenda kufanyiwa wewe usimfanyie mwingine ambaye hajakosea, hajakukosea. Maana angekuwa kakuanza kweli, ungetumia self confidence, kwa kwamba ungetumia self confidence, but siku zote unaongeaga kuhusiana na yeye tu, hajawahi kukuzungumzia wewe.
Kuongelea
Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Anasema natumaini nyote mtayamaliza na maisha mengine yataendelea. Kinachotakiwa ni kuheshimiana na kutengeneza peace kwa kila mmoja anayetuzunguka. Anasema kwamba Aristote, I hope kwa hili umejifunza brother. Sending to you positive vibes, na Mungu awabariki nyote.
Diva the Boss watajuaje?
Diva the Boss. Ujumbe fulani hivi makini sana
Okay. Kaandika maneno mazuri. Maneno mazuri ya kujenga pia.
kwamba watu katika nchi wameshaona bullying ni kitu cha kawaida, lakini hakitakiwi kuwa kitu cha kawaida.
Na wanazidi kuongezeka kwa sababu ni kinyume na sheria, unavunja sheria.
Watu wana mioyo. Watu wana mioyo.
Usikamsema mtu akaamua kujiua, utakuwa umesababisha ni sawa na kesi ya mauaji.
So na comment nyingi kwamba watu waishaga kufa.
Ashajiua watu, kesi zipo nyingi sana.
Na nilisi unamuona hata nani huyo? Nani huyu nani Nicki Minaj nani?
Karibia
Cardi B ndo aliyesema vibaya.
na mtoto wake sini.
Ni Cardi B? Yes, unaona Cardi B anasema kwamba alifika sehemu akataka kujiua.
Yeah. Kwa wapo wengi sana, visa vingi sana ambavyo vinatokea. Mtu anataka kujiua kwa sababu ya kusemwa tu. Kwa hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo tuishi kwa upendo na tusamini na wengine pia. Ukiamini kwamba mimi pia nikisemwa nilikuwa najisikia vibaya, hapo kidogo utakuwa na hofu na utaishi vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba ina maana kweli kumbe hadi wewe unajua hali yake imeshuka.
Kwa sababu kama ARISTOTE aliongea na wewe pia umesema kwamba sawa, maisha yanabadilika, mwanzoni inakuwa hivyo, lakini sio mbaya.
Sasa kwamba ndo hapo atajua sasa kwamba kama sisi wanawake tukishaungana sisi kama sisi ni kwa kiasi gani tunahakikisha unachukuliwa hatua accordingly.
Chap mara moja.
Sasa kwamba mimi kinachoniumiza wanaume wamezidi sana. Yaani siku hizi bwana ni wambea kushinda wanawake. Wanaume wanamdisi mwanamke, this is too much jamani. Sasa kwamba kwani WEMA aliwahi kumwambia aliwahi kuwaambia ana shida gani jamani? Mbona mmekazana, hakuomba hali yake itokee hivi? Alishagawaambia ana shida. Yaani kweli, yaani kila mmoja hakuomba WEMA.
Lakini yani watu maisha labda amebadilisha system ya maisha, hawamuoni tena kwenye bata, kwa hiyo ndio maana wanaandika vitu kama hivyo. Hawamuoni tena akienjoy maisha kama zamani, kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba hata labda ameishiwa, lakini hajawahi kuambia watu.